Pent, pent inamaanisha 50.
The Pent, it means 50.
Na hii Pentekote ilifanyika kabla hata Yesu hajazaliwa.
And this Pentecost happened before Jesus was born.
Ilifanyika wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri.
It happened when the children of Israel were leaving Egypt.
Mungu iko anawapatia ahadi.
God was giving them a promise.
Mungu iko anawapatia mafete zenye wanastahili kuabudu.
God was giving them parties or events that they should be celebrating.
Na hizo hizo mafete ndio sisi wa Kristo tunakaa tunaabudu.
And those events are the same ones that we as Christians worship.
Sisi wa Kristo tuko na fete zetu tatu
We as Christians have three events or parties worth celebrating
zenye tunafata jinsi wana wa Israeli walikuwa wanafata.
that we follow the way that the children of Israel did.
Mungu aliwapatia fete ya kwanza ilikuwa ni siku ya Sabato takatifu.
The first day that God gave them was Sabbath, a holy day.
Mungu akamwambia Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli watumike siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato yangu takatifu.
And God told Moses, tell them to work 6 days, but on the seventh day, that's my holy Sabbath.
Na njoo yenye tunafata sisi wa Kristo.
And that's what we follow as Christians.
Na isitoshe ikakuja kukamilishwa katika Yesu Kristo.
And that was also again said by Jesus Christ when he came, 45.
Yesu Kristo alikufa siku ya tano magharibi
Jesus Christ died on the fifth day in the evening, and he was buried that same day, and he laid in the sand on the sixth day,
na akazikwa hiyo siku, akalala mbudongo siku ya sita. Ile siku ya saba njo maandiko nasema siku ya kwanza ya juma
and on the seventh day, and that was the first day of the week, he rose, he resurrected.
akafufuka. Ile ni sabato yetu takatifu.
That's a holy Sabbath of ours.
Na ndio maana sisi wa Kristo walokole tunaingia siku ya Mungu,
That's why us as Christians, we come to church on the seventh day, on Sunday,
kwa sababu ni celebration yenye Mungu alipatia Moise wana wa Israeli waanze kucelebrate yayo.
because it's an event that God gave to Moses for the children of Israel to celebrate.
Na ile wakati hawakuwa wanafanya lolote, maana ilikuwa ni siku ile ya Sabato, hakuna kwenda kushamba, hakuna kufanya lolote. Hata upate mgeni mwenye anaitiwa malaika Gabriel utamfukuza uende kwanza kukanisa.
Even on back then, on this day, it was a holiday that nothing was done. You couldn't go to work or do anything. Even if you got an angel as a guest, you'd have to kick them out so that you can go to church.
Yaani siku ya leo ni Sabato yetu takatifu.
So today is our holy Sabbath.
Haleluya.
Amen.
Na kule kwa Wakongomani
And they, amongst the Congolese, in the past,
ile wakati wa zamani walikuwa wanaita siku ya Mungu.
they called it the day of God.
Mpaka leo tunasikia siku ya Mungu leo.
And to this day, they call it the day of God.
Lakini siku zote ni za Mungu.
But all days are days of God.
Lakini baliita Bakongomani walitaka ile siku ya Mungu kwa sababu ni siku ya kwenda kumshukuru nani? Mungu.
Congolese call Sundays the day of God because it's the day that you go and give thanks to God.
Na wakaita siku ya samedi, wakaita siku ya posho.
And then on Saturday, they called it that
Yaani wale watu wa zamani wa Kongomani walikuwa wanaenda kupewa makayabo kila siku ya posho kukazi.
on the sixth day, they would go to work and be given fish.
Bakasema hii siku hii tunaita inakuwa siku ya posho, ya kwenda kupewa posho ratio.
And then they called it that name because they were getting
Haleluya.
Amen.
rations on that day.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nilikuwa napatia maorigine ya maneno gisi likuyaka.
I'm just giving you a background on how these words came to.
Siku ya posho yani ni siku ya rasio.
So Saturday in Swahili, it translates to a day of allowance or ration and portion.
Na siku ya Mungu maana yake ni siku ya kupatia Mungu, ile siku ni siku ya Mungu.
And then on the day of God is the day that they give to God.
Mainchi kule kwetu Babukavu hata ni mpagani haendaki siku ya Mungu kusoko.
But if back then in other countries, even pagans closed their businesses and honor it as a day for God.
Banafungaka madepo zao zote, banasema hii ni siku ya Mungu. Ijapokuwa sitaenda kanisa, lakini hii ni siku ya Mungu, ni siku ya
Even if they say they won't go to church, but they will still honor the day.
Jina la Bwana libarikiwe. Sherehe ya pili Mungu akawapatia Pasaka.
The second event that God gave them was Easter.
Walikuwa wanasherehekea Pasaka.
They would celebrate Easter.
Kisha sherehe ya tatu ilikuwa ni Pentekote.
And then the third one was the Pentecost.
Na njoo yenyewe na sisi tunasherehekea. Ya Musa pamoja na wana wa Israeli ilikuwa wakati wa mavuno.
This was a time of harvesting back in the past.
Walikuwa wanavuna
People would harvest
ikienea 50e jour ya mwezi,
when it's the 50th day of the month.
wanaenda wanakusanya mazao yao kwenye mashamba,
They would gather all their seeds and things that they've planted, their harvest, and bring them to the altar.
wanaleta mbele ya madhabahu. Amen. Walikuwa wanaita siku ya mavuno.
They called it the day of harvest.
Kwenye Agano Jipya sasa
In the New Testament,
tuliona Pentecote inatimia
we saw the Pentecost happening
wakati Yesu alipopaa mbinguni,
when Jesus ascended to heaven.
wakati alifanya 50e jour
After the 50th day,
kisha kupaa mbinguni,
after ascending to heaven,
Roho Mtakatifu ikashuka,
the Holy Spirit came down.
nayo wakapita wanaipanga nayo Pentecote.
And that day was also named or labeled Pentecost Day.
Amen. Lakini ilianza zamani kule,
But it started a long time when Moses was around,
wakati wa Musa, wakati walikuwa wanavuna,
when they used to harvest.
walikuwa wanafanya après 50 jours ya mwezi wanaleta hiyo mazao kanisani.
Every 50th day of a month, they would bring their harvest.
Na wakati wa mitume nao walikuwa wanavichama, Wayahudi wanavichama kwenye chumba cha juu. Wakati ilienea siku 50 Yesu kisha kwenda, Roho nayo ikashuka.
Even the disciples, after they were running away from the Jews when Jesus had ascended, after the 50th day, the Holy Spirit came down.
Na njoo Pentekote yenye sisi tunashirikia ya Agano Jipya.
And that's the Pentecost of the New Testament that we celebrate.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hii Pentekote kabla ya haijakuja iliwahi kutabiriwa na Yesu, ama Yesu aliwahi kuambia wa mitume wake.
And before the Pentecost happened, Jesus had already prophesied it, or he had told his disciples.
Aliwaambia hayo katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza
He told it to them in the book of Acts
mstari wa 8.
1:9. Acts 1:9.
Inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen.
Seme mimi ninaenda, lakini mutapokea nguvu.
He said, I'm leaving, but you will receive power.
Na kisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu.
And after you receive power of the Holy Spirit, you'll become my witnesses.
Haleluya. Hiyo neno iko neno nguvu sana.
That's a very powerful word.
Wakati tunafanya kazi ya Mungu na bidii,
When we're serving God with all our might, it's not us who are doing it.
sio sisi tunaifanya, ni nguvu yenye iko ndani mwetu.
It's the power that's in us.
Yesu alituachia wakati mtapokea hiyo nguvu, ndio watu watajua ya kwamba muko mashahidi wangu, na mtaenda mnatangaza injili fasi yote bila woga.
Jesus told us that when you get that power, that's when people will truly know that you are my witnesses. And you'll go and spread the gospel everywhere without fear.
Mtakuwa watu wenye wako na juhudi sio kwa ya kawaida.
You'll be people that have strength and the will that's not normal.
Mtu yuko anasemea mapua lakini anakuja kupiga ngebo kwa maombi.
Somebody is just breathing through their nose, but they'll still come to prayer.
Mtu mgongo inauma lakini iko na chezea Mungu.
Their back will be hurting, but they'll still be dancing for God.
Sio weye, kuko nguvu iko ndani mwako.
It's not you. There's strength and power that's within you.
Wakati mtapokea hiyo nguvu, mtakuwa mashahidi wangu.
When you get that power, you'll become witnesses of God.
Haleluya.
Amen.
Kama ungaliki unazembea zembea mkazi ya Mungu, hiyo nguvu bado hayaipokea.
If you are still not standing firm in the power of God, you haven't received it.
Lakini ile nguvu ikiwa ndani mwako, itakuwa na kukumbusha leo ni siku ya kazi ya Mungu.
When that strength is in you, it's going to remind you that today is the day for the work of God.
Leo ni siku ya Mungu, kisi Wakongomani wanasemaka, niende kanisani kumtukuza Mungu, kwa sababu kunakuwa nguvu yenye Yesu alisema wakati mtakapopokea ile nguvu, mtaenda Samaria, mtaenda Yudea, mtaenda na dunia yote mzima mkitangaza Injili.
It will remind you that today is the word of the day for the things of God. I should go to the church and give God glory. Because there's power that when Jesus said, when you get that power, you'll go to these places and spread and preach the gospel.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi ilikuwaje siku hiyo?
So how was it on this day?
Wamitume walikuwa wana vichama.
The disciples were hiding.
Walikuwa wana vichama Wayahudi wasiwaue.
They were hiding from the Jews so that they wouldn't be killed.
Walianza kuvichama wakati Yesu yuko msalabani.
They were still hiding while Jesus was on the cross.
Wote walimtoroka wakakimbia.
They all left him and ran away.
Wote walivichama.
They were all hiding.
Wakasema wasitukamate, bali tunaonaka na huyo mtu.
They said they don't want us to be caught because they see us as criminals.
Wakati alipaa sasa, bakasema gisi huyu Bwana anaenda sasa ndio tunakufa rubaya.
When he ascended, they said, now that he has left, we are dead meat.
Twende tuvichame kwenye chumba cha juu kule.
They went to hide in a room top room.
Anasema tusitoke hapa basi tutabakia kule.
They said, we won't live here, we'll stay here.
Tuchunge gisa, anasema ya kwamba tutapata hiyo nguvu.
And wait for that power that he promised us.
Wakati hayakuwa na nguvu hauwezi fanya kazi ya Mungu na bidii.
When you don't have the power of the Holy Spirit, you can't do anything on the work of God without his will.
Wakati hayakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ungaliki na boga, uko na mashito mashito.
You still have fear when you don't have that power.
Nifanye niache, nitoe nisitoe, hauna hiyo nguvu.
Should I do it or not? Should I give or not? You don't have that power.
Lakini siku ya leo nakualika ya kwamba
But today I invite you
kubali kupokea nguvu hiyo
for you to get that power so that you can do the work of God with will.
ili ufanye kazi ya Mungu na juhudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi ilifikaka hiyo siku sasa ikafika.
And then you go to that day.
Hiyo tunaona katika Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4.
We see that in the book of Acts 2, 1 to 4.
Inasema ya kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowaka kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Hiyo siku sasa walikuwa biko tu nyumba, kisha hiyo 50 jours inaenea,
On that day, they were just in the house. And then after, on that 50th day,
wakasikia uvumi kama uvumi wa upepo, wakasikia zingine nguvu zinaingia.
they just heard the wind blowing. They felt another power coming in.
Roho Mtakatifu akashuka, akashuka kama vile ndimi za moto.
The Holy Spirit came down. He came down. He came down like a fire.
Ilikuwa na maana yake hiyo.
It had its own meaning.
Wakati Roho Mtakatifu alishuka, wakati Yesu yuko anabatizwa,
When the Holy Spirit came down, when Jesus was getting baptized,
alishuka kwa namna ya njiwa.
he came down like a bird.
Na njiwa ni mpole,
And a bird is kind.
inakuwa na maana yake.
It has its own meaning.
Yesu ni mpole.
Jesus is kind.
Yesu hakukuwa na dhambi, Yesu hakukuwa na hatia yoyote.
He's calm. He didn't have any sin. He had no sin.
Lakini ile siku ya mitume kulikuwa ndimi za moto zinashuka ili ziteketeze mambo yote yalikuwa ndani ya wale watu, ile woga itoke, dhambi zitoke, ziunguzwe, kisha wawe huru.
But that day for the disciples, there was fire that came out so that they can all the things so that all the dirty things can come out. Then they can be free.
Haleluya! Inakuwa na sababu ndimi za moto.
There is a reason why that fire came down.
Hakutuma njiwa, hapana.
He didn't send a bird.
Maandiko nasema ndimi za moto zilikuwa juu ya kila umoja.
It says that they were filled with violent winds.
Inamaanisha ya kwamba walikuwa wangali wako na hoga, walikuwa wangali wako na sita sita, walikuwa hawana matumaini, lakini hiyo moto ikachoma yoyote.
They were still in fear. They were still in doubt. They didn't have hope. But that fire, it burned all of that.
Wakati ilichoma yoyote, kila mmoja akaanza kusema
And after it burned all of that, and then they started to speak in tongues.
kwa lugha mbalimbali.
They started to speak in tongues.
Wakati moto wa Mungu utakuingia ndani, utaanza kunena kwa lugha, utaanza kuhubiri, utaanza kutabiri, utaanza kuimba lugha mbalimbali, utaanza kupaza injili, kwa sababu lugha mbalimbali unaanza kutabiri sasa lugha mbalimbali.
When the fire of God gets in you, you start speaking in tongues. You start to preach. You start to prophesy. You start to sing. You start to sing. You start to spread the gospel because you start to preach.
Amina.
Haleluya! Ilikuwa siku ya ajabu.
It was a wonderful day.
Woga ikaisha,
All the fear left.
akajisikia biko kilo kabisa.
They felt heavy.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama gisi wewe wanaweza kuambia kama rafiki yako ni Trump,
It's like if they tell you that your friend is Trump.
hata kama mapolisi wanajaa pale,
Even if the police, the cops are full, you'll just walk and hit them.
unaweza enda unapiga mwapia piga hivi juu unajua huko na mwenyewe atasema he, mwache.
Because you know that you have somebody to defend you.
Sasa wale walikuwa wamekwisha kujazwa Roho, hawalikuwa woga hakuna tena, walikuwa na ushujaa ya ajabu.
So those people were filled with the Spirit. They had no fear. They had warriousness in them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini pamoja na Roho wa Mungu anaweza kuingia ndani, Kisha unaanza kunena kwa lugha, makazi zako za Mungu unaanza zifanya kwa kasi.
But along with the Spirit of God, and then you start speaking in tongues. And the word of God, you start to do it.
Wapingai sherti wa kwetu pale,
Yes. That's
There's people who are going to be there to back again.
sherti kwa watu wa kuleta makale tu wa kurudisha nyuma.
There must be people who are trying to take you back.
Hawa nao kisha waanza kunena,
And then these people, when you start to speak, people started to think about them.
watu wakaanza kuwaziaki. Hapo tunaiona katika Matendo ya Mitume 2:13.
Here we see that in the book of Acts
13.
2:13.
13. Inasema ya kwamba wengine waliziaki na kuanza kusema ya kwamba wamelewa. 2:13 anatia 14 bandugu. Njoo alikuwa na njoo limpatia, maana sio kosa yake. Ndio benye mko na Biblia hapa ya wanasema ya kwamba wamoja wakaanza kuwaziaki na kusema ya kwamba walilewa mvinyo. Tafsiri basi hiyo.
Some, however, made fun of them and said they have had too much wine.
Wakati utaanza fanya kazi ya Mungu na bidii,
When you are doing the work of God with strength and will,
watu wengi wataanza sema umechanganyikiwa.
a lot of people will say that you are crazy.
Watu wengi watasema ya kwamba hivi akili yako haiko tena sawa.
They'll say you are crazy.
Huyu mtu yuko anamkia ukanisa. Huyu mtu yuko naomba omba.
This person is always waking up in church. They're always praying.
Huyu mtu yuko nafunga funga.
These people are always fasting.
Anachanganyikiwa huyu.
She's crazy.
Haiko sawa huyu.
She's not okay.
Sio wao.
It's not them.
Ni shetani aone makuu ya Mungu iko ya kutendea.
It's the devil. The great things that God is doing for you.
Wakasema ya kwamba watu wanalewa mvinyo.
They were saying these people are drunk from drinking wine.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa ujasiri wa Mungu,
But with the power of God,
kwani Petro pale kwa jaa kabisa roho wa Bwana.
they were filled with the Spirit of God.
Ukisoma hiyo 2:14,
But if you read the same 2:14 Acts, Acts 2:14,
Matendo ya Mitume 2:14, nasema ya kwamba lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mukasikilize maneno yangu. Amen.
Amen.
Tukiruka 22,
then we jump to 22. Acts 2:22.
akasema ya kwamba msikilize maneno yangu.
He said, listen to the words that I say.
Hawa watu wenye munaona hawa hawakulewa, kwa sababu ingaliki busubuhi, ingaliki saa 3 ya busubuhi.
These people that you see, they were not drunk. Because it's still morning. It's still 9 a.m. in the morning.
Hawa watu hawakulewa, lakini wanajaa Roho Mtakatifu.
They were not drunk. They are filled with the Holy Spirit.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtakutana wengine wahubiri wenye wako wanapotosha watu, watakwambia seme Roho Mtakatifu ni kama vile mtu anakunywa pombe.
You'll see other preachers that are making people to be lost. They tell you that the Holy Spirit is like somebody who's drunk.
Ukijaa Roho Mtakatifu, yani wewe unaweza kamata hata kichwa na piga kibambazi, unalumia damu inatoka.
When you're filled with the Holy Spirit, you can even take somebody and hit them.
Ukijaa Roho Mtakatifu unaweza anguka anguka sa mtu wa mapepo.
When you are filled with the Holy Spirit, you start falling like somebody who's possessed.
Ni uongo.
That's a lie.
Roho wa Mungu ni wa hekima, ni roho iko safi yenye inajitambua.
The Spirit of God is righteous. It's holy.
Unapojazwa unajitambuaga na jazwa na Roho.
When you are filled, you know that you are filled with the Holy Spirit.
Hauko mwendawazimu kujipiga kwenye mambazi, hapana.
You are not crazy.
Amena.
Amen. Ni Roho Mtakatifu.
Tuona mtu kwa ni roho ya simba hiyo, muache, ni roho. Nani alikudanganya?
That's not the Holy Spirit.
Hakuna roho wa simba.
There is no heart of a lion.
Roho wa Mungu iko wa hekima.
The Holy Spirit is wise.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kusema lara mambambo mbolo tarasata po hari haiko njo kuwa na roho wa Mungu.
And speaking in tongues does not mean alone that you have the word, you have the Holy Spirit.
Hiyo ni zawadi ya Roho.
That's a Of the Holy Spirit.
Hiyo ni do ya Roho.
That's the gift of the Spirit.
Lakini haiko ile kama ufanye hivyo maana yake hauna roho, hapana.
And it doesn't mean that if you don't speak in tongues, then you don't have the Holy Spirit.
Amen. Usiseme mimi si na tabiri yangu mie bali wewe tabiri hapana. Kama uko mtulivu, uko na upendo, uko mnyenyekevu, unaogopa dhambi, Roho wa Mungu ndio anakutumikisha ufanye hivyo.
If there is patience and you have love and you are humble, you are afraid of sin, you are being used by the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ni Roho wa Mungu.
It's the Holy Spirit.
Na ule wa kutabiri naye iko na yake ya kutabiri.
And the one who's prophesying also has the Holy Spirit of prophecy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Petro akashimama akasema kwa ile 22,
In that same verse on 22, Peter said,
enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Men of Israel, listen to this word.
Yesu Mwanazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizozifanya kwa mkono wake kati yenu.
Jesus of Nazareth was a man created by God. Miracles, wonders, and signs.
Nanyi kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu ililokusudiwa, ilikuwa ni makusudi ya Mungu kumtoa huyu mtu. Alikuwa ni nani? Yesu Kristo.
It was the plan of God to give Jesus Christ.
Na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha nyinyi kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Amen. Ambaye Mungu alimfufua, mnajua kama alifufukaka. Akiufungua, baba tia your head. Thank you. Akamfufua akiufungua uchungu wa mauti kwa sababu ya kuelekeza ashikwe nao. Haleluya. Petro akamwambia hawa watu hawakulewa,
Peter told him these people were not drunk,
lakini yule mwenyewe mliyemsulubisha
but the one who you crucified
mkamuua, kisha siku tatu akafufuka.
and you killed him, after 3 days he rose again.
Ni yeye anatuma hii mambo.
He's the one who's made this to happen.
Haleluya. Ni yeye anatuma hii mambo.
He's the one who caused this to happen.
Na walisema malugha wa ndugu.
They spoke a lot of languages.
Maandiko yanasema ya kwamba pale kulikuwa kila kabila yote,
The Bible says there was every tribe
na kila kabila ilisikia ujumbe wao.
and every nation had its own message.
Babembe walisikia biko wanahubiriwa mkibembe pale.
Those people who are Babembe heard their language.
Mule ebobe, mule ebobe, mule ebobe. Haleluya.
Amen.
Sisi barega, mureke bubi, mureke bubi.
They all heard their languages.
Kila watu wakasikia lugha yao, ujumbe wao.
Everybody heard their language and their message.
Yaki iliwachanganya.
It confused them.
Petro akamwambia yule mwenye mlisulubisha akafufuka siku ya tatu, na ndio mwenye anafanya mambo haya.
And Peter told them, the person that you crucified and he rose after 3 days is the one that's doing this thing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakashimama na ujasiri bila boka, kwa sababu walikuwa wamekwisha kujaa Roho Mtakatifu.
And then they stood with courage, with no fear, because they were filled with the Holy Spirit.
Unapojaa Roho Mtakatifu hauzitishiwa na mtu tena.
When you are filled with the Holy Spirit, you will not be scared of anyone.
Utafanya kazi ya Mungu bila kusukumwa.
You'll do the work of God without being pushed.
Utafanya kazi ya Mungu na juhudi.
You'll do the work of God with diligence.
Utafanya kazi ya Mungu bila kupigiwa masimu, kwa sababu unaongozwa na Roho.
You'll do it without being called crazy, because you are led by the Spirit.
Neno la Mungu likasema wale wanaongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu.
The Word of God says, those who are led by the Holy Spirit are the children of God.
Kama unaongozwa na Roho wa Bwana,
If you are led by the
Amen.
wewe uko mwana wa Mungu.
Holy Spirit, you are a child of God.
Mungu atakuongoza.
God will guide you and will say that this is my beloved child who's working
Anasema huyu ni mwanangu mpendwa mwenye ananitumikia hapa duniani, acha
Amen.
here on earth.
nimuongoze, acha nimuepushe, acha nimukinge.
Let me lead him. Let me protect him. Let me keep him.
Haleluya!
Amen. Amen.
Tuongozwe na Roho wa Bwana.
Let's be led by the Holy Spirit.
Kubali Bwana kuongoze.
Accept for The Lord to lead you.
Hiyo ndio maisha matakatifu yenye tunaishi hapa duniani, ili tupate kuongozwa na Roho wa Bwana.
That's a life of righteousness that we live here on earth, so that we can be led and guided by the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Petro alijibu kwa ujasiri kwa sababu alikuwa amekwisha kujaa Roho wa Bwana.
Peter answered with courage because he was filled with the Spirit of God.
Na matokeo yake sasa,
And the aftermath of that, the results of that,
wale watu waliposikia hivyo wakasema, kweli huyu Bwana mwenye tuliua alifufuka siku ya tatu, ni kweli kabisa.
after people heard that, they said, truly this man that we killed, who rose after 3 days, truly,
Kweli tunaona maajabu yenyewe mnafanya hapa.
we see the miracles that you're doing here.
Sasa tufanye nini?
What must we do?
Sasa tufanye nini?
Now, what must we do?
Roho wa Mungu anapokuingia
When the Holy Spirit fills you,
anakukumbusha makosa yako.
He reminds you of your wrong.
Sherti uwe na roho ya kusema nifanye nini?
You must have a heart of asking, what should I do now?
Nifanye nini ili nisalimike?
What should I do now so that I can be forgiven?
Petro akawaambia ya kwamba tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu ili mupate kubatizwa na huyu Yesu Kristo.
Peter told them, repent your sins. Repent your sins so that you can be baptized by Jesus Christ.
Mubatizwe kwa jina la Yesu.
So that you can be baptized in the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba siku hiyo kukaokoka watu 3,000.
The word of God says that on that day, 3,000 people were saved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
3000 wakaokoka.
3,000 people were saved.
Na wale Wayahudi wako kama vile Warega.
And those Jews are like Barega.
Ya habasabi yake banamuke sana wapati yake mavaleri.
They don't value women.
Maandiko ikisema 3000 yani balikuwa please.
That means there were more than that because this was only counting men.
Unasikia Yesu alilisha watu 5,000, walikuwa ni wanaume tu.
When you say Jesus fed 5,000, they only count men.
Hao Wayahudi wanahesabiaka wanaume tu ndio watu. Kama hivi tuko watu 40, mkikuwa wanaume tatu watasema mwele kanisa mlikuwa watu tatu.
So they only count men.
Hiyo ndio hiyo ni nani yao, ni kacha yao.
That's their culture.
Haleluya. Haleluya. Lakini nyie wamama mko wazuri. Mko sawa. Amen. Tunawahesabia. Haleluya. Watu 3,000 wakatubu
3,000 people, they repented
pamoja na familia zao zote kupitia hiyo neno ya Petro.
along with their families through that word of Peter.
Ilikuwa siku ya ajabu sana.
It was a wonderful day.
Haleluya.
Amen.
Basi maandiko yanasema tena katika Matendo ya Mitume 3:1-10.
The word of God says, Acts 2, 3, 1 to 10,
Kwa hiyo hiyo jioni Petro na Yohana walienda kusali, wakakutana mmoja baba kiwete mwenye alikuwa miaka mingi iko kiwete, miguu inakunjama, alikuwa anaenda ananyanguliwa, anaikala kwenye mlango mzuri, yani kwenye mlango principal ya kanisa, akiomba sadaka kila siku.
that same evening, Peter and John went to pray. They saw a man who was disabled. He was disabled for a long time. His feet didn't work. He was carried, and he was sitting at the altar, at the door of the church, asking for money.
Wakati Petro na Yohana walipofika kwenda kuomba jioni, basi walipofika katika mlango huo wakamwona yule kiwete iko pale.
When Peter and John saw him, when they went to pray, when they got to that door, they looked at that man
Ule kiwete akawaangalia kama gisi mwenyewe nataka kuomba.
who couldn't walk looked at them. Like when somebody, a beggar wants to beg,
Unajua kuko kuangalia ya kuomba tu.
there's a look that you get from somebody that's just to ask you for something.
Mtu anaweza kuangalia asema huyo mtu kuna njala huyu.
Well, somebody can look at you and you say, this person is hungry.
Huyu mtu anahitaji kitu huyu.
This person needs something.
Amen.
Amen.
Kuangalia tu nasemaga vitu vya mingi.
Just by looking, you can tell a lot of things.
Na kuko mtu anaweza kuangalia anasema huyu mtu ananipenda huyu.
And there's somebody who can look at you and you say, this person loves me.
Si ni vile?
Yes.
Kuangalia tu.
Just by the look.
Kuko mtu anaweza kuangalia anasema huyu mtu hataki hivi hivi.
Somebody can look at you and you can tell by the look that this person doesn't like this.
Kama si watu tulikomalaka hawakuwa anatuambia seme we acha vile.
Like as we were growing up, they didn't tell us, stop that.
Ukifanya tu vyako vyako pale baba alikuwa fa.
Just by getting a look, you'll know what's next.
Anasema danger hii unapita unaenda. Haleluya. Kuko kuangalia tu yenye inasema maneno.
There's a look that has a message.
Yule kiwete akawaangalia.
That lame man was looking at them.
Sasa mwenyewe anahitaji kitu.
He looked at them like he wanted something.
Petro na Yohana wakasema sisi hatuendai huku makampani.
Peter and John, they said, we don't have money.
Hatuna fedha madhahabu, lakini kenye tuko nacho tutakupatia.
We have no money. But what we have, we will give to you.
Haleluya.
We will give to you.
Patia. Haleluya.
Yes.
Kenye uko nacho wewe kinasaidia wengi.
What you have is what is helping a lot of people.
Kenye uko nacho wewe kinaponya wengi.
What you have is healing a lot of people.
Kenye uko nacho wewe kinaokoa wengi.
What you have is saving a lot of people.
Haupani fedha mazahau, kenye uko nacho.
You don't need money. What you have.
Haleluya.
Amen.
Wakasema kenye tuko nacho tutakupatia.
They said, what I have is what I'll give you.
Ni nini hiyo? Wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama.
In the name of Jesus Christ, stand up.
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba huyo mtu akasimama, vifundo vya miguu vikanyoka kama mtoto, akaanza kuruka na kusifu Mungu akisema Bwana ni mwema.
The Bible says he stood up and his legs straightened up. He started jumping and praising God and saying, Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi.
The Holy Spirit started to work.
Wanakuwa na ushujaa, wanakuwa na mamlaka ya kuamuru.
They had courage. They had a way to praise.
Haleluya. Unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utaambia pepo, we pepo, toka ndani ya mtu huyu, pepo ataondoka.
When you have the power of the Holy Spirit, you tell a demon, take out of this person, and it will leave.
Wewe kichwa kuuma, toka ndani ya mtu huyu, kichwa ataondoka.
Look at that. What's hurting, get out, and it will leave.
Ni nguvu
It's the power of the Holy Spirit.
ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tujazwe Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Tutakapojazwa Roho Mtakatifu, hapo ndio tutakuwa wana wa Mungu.
And when we are filled with the Holy Spirit, that's when we become the children of God.
Wakati unaona juhudi na kutoka kabisa ya kusikia neno la Mungu, ujue kwamba ule roho anaanza kutoka.
When you feel like the will of the Holy Spirit is leaving you, when you start getting too lazy for church, that spirit is leaving.
Wakati unaona unaanza sikia uvivu uvivu ya kanisa, ule roho anaanza kutoka. Mtafute huyo roho, umwambie Baba, niko hapa, unijaze tena roho wako.
Seek the Holy Spirit. Tell him, I'm here. Fill me again.
Hatutamwambia ashuke, amekwisha kushuka, lakini tutamwambia atujae ili tupate kufanya kazi ya Bwana.
We're not going to ask him to come down. He's already down. We'll ask him to fill us so that we can do the work of God.
Na Bwana wabariki.
And God bless you.